Sina shaka yoyote uko vizuri na uko salama. Karibu ungana nami sasa mwana michezo mwenzako Leki Petino, El Capitano, Kevin Novat. Karibu sana tujuzana kimichezo ya hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Ratiba ya ligi ni kama TPLB wanataka kuiandaa mapema kabisa. Viporo vitaanza Februari 4, lakini kunako Februari 13 ndo ile raundi ya 19 itakapoanza rasmi. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameendelea. Kumbuka tayari wameshamsajili Perfect Chikwende, Perfect Talenda Chikwende, moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa makubwa sana kuyafanya mara baada ya usajili wake kuweza kukamilika. Mchezaji wa zamani ambaye ni Mohamed Hussein maarufu kama Machinga, ambaye ni kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Princess, amesema kuwa anaamini kwamba wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Simba hawakupaswa kumsajili winga Perfect Talenda Chikwende raia wa Zimbabwe kwa kuwa wana wachezaji wengi kwenye idara hiyo. Simba ambao kwa sasa ipo chini ya kaimu kocha mkuu Suleiman Matola imekamilisha usajili wa Chikwende kwa dili la miaka miwili, huku ikielezwa kuwa dau lake ni shilingi milioni 127 za usajili wake, ambako akizungumza moja kwa moja mhariri mtendaji pia gazeti la Global Publisher Saleh Jembe, Machinga amesema kuwa namna mahitaji ya kikosi cha Simba yalivyo kwenye ligi ya mabingwa Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara haikuwa sababu ya kumvuta winga huyo kwenye kikosi hicho cha kwao. Ninavyoona mimi kwa Simba kumsajili Chikwende ni maamuzi mazuri, ila hayana faida hasa kwenye uhitaji wa makosa ambayo yanaonekana ya wawakilishi wa ligi ya mabingwa Afrika. Inaonekana mbele ni ina safu kali ya ushambuliaji, na kwa upande wa mawinga ina wengi wenye uwezo mkubwa ambao wanafunga na kutengeneza nafasi za kufunga, hivyo itakuwa ni ngumu kwake kuweza kujenga ufalme mpya. Inahitaji kumpata beki mzuri wakati ambaye atakuja kituliza pia mashambulizi, huku kwenye safu ya kiungo kabaji pia akiongeza nguvu ili kumleta winga kwa sababu anaona bado ni maamuzi ambayo hayakupaswa kufanyika kwa sasa. Yote kwa yote ni mchezaji mzuri na usajili wao ni swala la kusubiri namna gani ambavyo atakuwa kwenye mechi ambazo atacheza, ila asifikirie kuwa mfalme kwa wakati huu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maneno ya Mohamed Hussein Machinga ambaye kwa kiasi kikubwa pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na usajili wa Perfect Talenda Chikwende, one of the talented and quick player ambaye alionekana kwa upande wa Zimbabwe kwa maana ya kwenye klabu ya FC Platinum, wakati Simba wakicheza naye katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika michezo miwili ya hapa nyumbani pamoja na kule kwao, kwa kiasi kikubwa tukishuhudia moja kati ya kiwango kikubwa kabisa akiwa ndo mfungaji wa bao pekee kati ya alama 4 na 1 dhidi ya Simba ambalo alifunga nyumbani kwao, bao zuri ambalo aliwatoka vizuri mabeki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuwatambuka na mwisho wa siku kuweza kufunga bao safi ambalo hii leo naweza nikasema ndilo bao ambalo limemleta hapa nyumbani nchini Tanzania na ndilo ambalo limemsajili na kuweza kumpa nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maoni ya baadhi ya watu ambao wanalifahamu soka. Una mtazamo gani juu ya hili, juu ya Chikwende kuweza kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba? Nadhani si usajili sahihi. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake, kwa namna yake na kwa aina yake pia. Perfect Chikwende alitambulishwa rasmi na kikosi cha Simba usiku wa majira saa 5 na dakika 59 za Ijumaa mara baada ya kukamilisha dili lake akitokea kwenye kikosi cha klabu ya FC Platinum ya kwao nchini Zimbabwe. Chikwende alipata dili hilo mara baada ya kuonyesha uwezo mkubwa kwenye michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika iliyochezwa dhidi ya Simba, ambayo Simba walishinda kwa bao 4-1 katika aggregate, huku bao pekee la FC Platinum likiwekwa kambani na Mzimbabwe huyo ambaye tayari ameshakwisha kusaini mkataba dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Chikwende anakamilisha listi ya wachezaji wawili tu ambao Simba imewasajili katika usajili wa dirisha dogo lililofungwa rasmi Disemba 16 na kufungwa usiku wa Ijumaa wa Januari 15. Akizungumzia kuhusu kumwaga kwake wino ndani ya klabu ya Simba, Chikwende amesema, nimejiunga na Simba nikijua wazi kuwa hii ni miongoni mwa klabu kubwa na naahidi kujituma kwa uwezo wangu wote ili kuisaidia kufika malengo yake. Hii ni kauli ambayo anaizungumza ikiwa ni siku chache mara baada ya kuweza kusaini kandarasi hiyo na kwa kiasi kikubwa kuweza kudondoka Kandarasi ya mawino ambao unamfanya kuweza kuwepo katika miamba hao wa soko kwa miaka miwili, likidaiwa dau lake la mkataba ni milioni 230, lakini mshahara wake utakuwa milioni 12. Hayo ndio ambayo yameweza kuchukua nafasi, na unaambiwa Perfect Chikwende yeye peke yake ndiye aliyeichagua Simba mara baada ya madili kadhaa kuja, ikiwemo De Costa, lakini pia ilikuja Azam kwa njia ya barua, lakini mwisho wa siku yeye alichagua kuweza kuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hichi ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeweza kuzungumzwa moja kwa moja. Anasema "It is quite an honor to be part of this progressive club. Thank you all Simba fans for the warmly welcome. I'm happy to be part of big club in Africa and I promise to give my best to help the club achieve more success." Kwamba atapambana kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuipa club kile ambacho yeye ni kama sehemu ya mchezaji ataweza kuweza kukitoa kwa kiasi kikubwa. Hayo ndio ambayo ameweza kuyazungumza, lakini kubwa zaidi akieleza furaha yake ya kuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Popote pale ambako wewe upo, endelea kutufuatilia moja kwa moja. Ziko data mbalimbali ambazo unastahili kuweza kuzipata. Wenyewe Simba wakimkaribisha wanamuita Bull Chikwende Perfect. Wengi wanajiuliza atavaa jezi namba ngapi? Hilo wanalifahamu wao wenyewe. Data zingine kwenye Champions League, ameanza kwenye mechi 8, ametokea bench kwenye mechi 2 na kufunga magoli 7. Alicheza dhidi ya Simba akafunga bao 1-0, yani kwa maana kwenye ule ushindi. Lakini alicheza dhidi ya Costa do Sol akafunga bao 1, akacheza dhidi ya UD Songo akafunga hat-trick ya mabao 3, akacheza dhidi ya Nyasa Big Bullets akafunga bao 1-0, akacheza dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini ambapo pia alifunga bao 1-0. Lakini michezo ambayo hakufunga ni mchezo ambao alitokea sub dhidi ya Etoile du Sahel, dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Al Ahly kwa mara nyingine tena, Hili Hilal akitokea sub, Etoile du Sahel pamoja na Coastal pamoja na Simba kwa mara nyingine hapa nyumbani, mchezo wa marejano wala hakuweza kufunga. Na pattern inayosomeka hapo ni kwamba ni moja pia ya mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amefunga kwenye michezo ya Sub-Saharan teams where a week once kwenye Champions League. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaweza kuvizungumza kwa maana ya vile ambavyo unaweza ukatazama hichi kiwango na aina ya mchezaji ambaye tumekutana naye kwa maana ya kwa hapa nchini Tanzania. Sasa naweza tukiingia kwenye mjadala mwingine mpya kuhusiana na Perfect Chikwende na kupanga ni kuchagua. Karibu sana ewe mwana wa Chikwende. Hizi ni tungo tu na tenzi za wanasimba kwa ajili yako. Nimetumwa nikukaribishe kwenye hekalu la tukufu. Lengo ni kukutakasa na kukujuza yaliyomo. Kuna vyumba vingi sana, kila chumba kina simba. Sogea huku Perfect Chikwende, twende ni kuoneshe simba hao wenye njaa kali. Mbele yetu ni chumba cha simba aitwaye Sheva. Huyu aliletwa na Patrick Aussems, alisumbua sana mjini kwa nguvu ya shetani la majeraha. Sheva akapotea, sasa amerudi akizubaha, atachukua namba yako. Kushoto kwako ni chumba cha simba, yupo Kahata Francis, anapendwa na wanasimba, anacheza namba kama yako. Wanasimba anamuita Kijiko, anajua sana ukizubaa tu hutopata namba. Chikwende, kuwa makini sana kaka. Kulia kwetu ni chumba cha Clatous Chama. Huyu ndiye mfalme wa mbuga hii ya Simba. Mpira hutii amri zake kama anavyozitoa. Ukitaka kuwa mfalme, fanya makubwa zaidi yake. Wanasimba watakuimba Chikwende. Na kuomba fuatilia haya. Twende na huku Perfect. Pale mbele ndipo anapolala Simba Miquissone. Huyu alitoka mbugani Limpopo kule Msumbiji, ni Messi wa Simba. Nadhani unakumbuka alichowafanya huyu, ndio rais wa chenga za maudhi. Pia anacheza namba kama yako. Usipokuwa makini utarudi Zimbabwe. Pale kati analala Simba Bernard Morrison. Simba huyu alitokea Jangwani, ana deni kubwa kwa Simba, bado hajalipa. Ishi naye kwa makini, kwani anapendwa sana. Perfect Chikwende. Nyuma yetu ni chumba cha Rally Bwalya. Huyu atakupatia mipira wala sio mchoyo, usishindwe wewe tu. Kile chumba cha Simba Dilunga mwenyewe ni mpole sana, lakini ni hatari, ni game changer.
Ni rafiki wa wote, pale palipo wazi alikuwa akilala Simba Mkude. Kwa utovu wa nidhamu akasimamishwa. Kuwa makini na nidhamu yako, inaweza kukulinda au kukuondoa. Hivi vyumba vilivyofungwa wenyewe wapo tu, timu za taifa na mengine bado yangali yanaendelea, watarejea baadaye. Wanasimba wamenituma nikueleze juu ya mapenzi yao kwako, lakini ujue tu kupanga ni kuchagua. Chikwende, umekuja Tanzania kukipiga kwenye soka eh? Haya niliyokueleza wala yasikutishe. Kama kuna kazi ambayo umepanga kuifanya ambayo itakuletea manufaa kwa wanasimba, wewe ifanye tu, na tena kocha sasa hivi hayupo, kwa hiyo ukipambana namba utakuwa nayo ya uhakika. Chikwende, hizi ni salamu, nimeona nikujuze mapema tu, wala sina wasiwasi na wewe. Usiseme mbona nimekujuza haya, hapana. Mimi nimekujuza tu kama rafiki mwema ninayeamini kwamba upo katika wakati mzuri na sahihi. Na Perfect Chikwende amesajiliwa na Simba kwa kuwa tu tayari kila kitu kimekamilika na ametangazwa rasmi. Chikwende hucheza kama kiungo mshambuliaji. Usajili wake Simba una maana gani? Je, una uhitaji mkubwa eneo hilo? Binafsi unaweza ukasema sikuona ama kumnasa Chikwende kwa kuwa eneo hilo la viungo haswa ushambuliaji wapo wengi kariba yake. Kwenye eneo la viungo haswa ushambuliaji ndipo Simba wana wachezaji wengi, hapo ndipo kikosi chao kina upana haswa. Una Francis Kahata, una Bernard Morrison, una Luis Miquissone, una Clatous Chama, Ibrahim Ajib, Rally Bwalya na wengine wanaosalia bench. Je, Chikwende ana kitu cha ziada cha kuongeza kwenye mfumo? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Ingekuwa Chikwende ana umri mdogo, ingekuwa sawa sawa kusema kwamba Chikwende labda tuseme na miaka 28 kwa sasa wa Afrika, ndipo hapo umri wa kurejea nchini unawadia. Bado pia usajili wa Chikwende wengi wanasema sidhani kama ni wa kiufundi, kimaanisha bench la ufundi, kocha mkuu ameondoka. Kuna kocha gani ambaye alipitisha kuhusiana na swala hili? Unaikumbuka Real de Madrid ya miaka 2000 walijaza wachezaji wengi eneo la mbele bila kutazama hitaji la kimfumo. Binafsi Simba wana mengi ya kufanya kuanzia viungo ulinzi kuja chini. Huenda ni usajili wa kibiashara, ila bado kimfumo na kimkakati tunasubiri kuweza kuona kama italipa. Ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anasubiri kiu, mawazo ya wengi wanaangalia ni nini ambacho Chikwende na kuja kukileta kipya, hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba nao ni washiriki huko na wanataka kufanya vizuri. Na ili kufanya vizuri unatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba unapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuonesha kile ambacho wengine kwenye timu hawakionyeshi. Na mara baada ya kutangazwa, watu wengi wamebaki na maswali, nini ambacho Simba wamekitazama kwa Perfect Talenda Chikwende ambaye tayari ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa taarifa ni milioni 230 zilizotumika kuweza kumleta Simba. Mshahara wake utakuwa ni milioni 12. Upo tayari kuweza kushuhudia show za Chikwende, Miquissone, Chama, Rally Bwalya? Hiyo itakuwa ni shughuli ya aina gani? Ni kazi ambayo kila mmoja wetu anasubiri kuweza kuiona itakuwa ni moto kiasi gani, lakini itakuwa ni kazi ya aina gani? Sina wasiwasi na hichi kilichofanyika, acha tusubiri matokeo yatatueleza, yatatupa majibu ya moja kwa moja. Je, Simba walitazama mbali kwa kiasi gani? Mimi niko hapa katika uchambuzi wa kina, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa hasa ni kutazama huko tunakoelekea. Kumbukwe Simba wamepangwa kundi moja na Al Ahly, AS Vita na El Merreikh, na hivyo kwa kiasi kubwa pia wanasubiri ratiba mbalimbali ziweze kuendelea na ligi kuu pia iweze kuendelea, tuweze kuona moto wa kuotea mbali.